Yaani kuua. Kwa hiyo neno kuua inakuja wapi? Nisikilize vizuri. Neno kuua inakuja wapi? Inakuja kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mungu akamwambia Joshua, nenda kaondoe mataifa yote yaliyoko mbele. Mungu akamwambia Musa, nenda kaondoe. Kitabu cha, nimekumbuka kitabu hapa, kitabu cha Kutoka, Kutoka 23, Kutoka 23 na ule mstari wa 20. Biblia inasema hivi, well, nisisome 20, ngoja nisome mstari wa 23. Biblia inasema hivi, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kufikisha kwenye Mwamori. Sikiliza noti hilo neno, Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi, nami nitakatilia mbali. Lakini 20 anasema hivi, tazama mimi namtuma malaika wangu aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mahali mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Manake kuna watu wametengenezewa sehemu, lakini kuna Mwamori, kuna Muhiti, kuna Mperizi, kuna Mkanaani, kuna Muhivi, kuna Myebusi, kuna Mfilisi. Hawa wote lazima waondolewe. Kuna watu wameandaliwa biashara, watu wameandaliwa ndoa, watu wameandaliwa uchumi. Naona umeandaliwa kuwa tajiri, umeandaliwa kuwa bilionea, lakini akili yako imezoroteshwa kwa sababu kuna Waamori, Waperizi, Wahiti, sijui watu gani wamekalia akili yako na hatima yako, wanakuzuia kwenda kumiliki. Mungu anasema hivi, na huyo malaika, nani malaika? Mchungaji yeyote ni malaika. Ukiona Mungu anamzungumzia malaika kibiblia, anamzungumzia mchungaji. Na ukiona Mungu anazungumzia nyota, anamzungumzia mchungaji. Anasema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo 1:20 ya kwamba na siri ya zile nyota saba ulizoziona na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika saba wa yale makanisa, na zile nyota saba na vile vinara saba na vile vinara saba ni yale makanisa, lakini zile nyota saba ni yale makanisa, ni wale malaika saba wa makanisa. Malaika ni nani sasa? Malaika ni mchungaji. Kwa hiyo mimi ni kama malaika, nimetumwa kwa ajili ya watu wangu, nimepewa mandate. Biblia inasema ni hekima ya Mungu ya kwamba ametuma manabii na mitume kwa ajili ya kuchinja, kuua na kufukuza. Na anasema kwa kuwa nimelikusudia hilo neno, anageuza maneno yake katika kinywa changu kuwa nini? Kuwa moto, na anageuza maadui zetu, magonjwa, laana, misiba, mauti, waganga wa kienyeji, wachawi, mizimu, mapepo, takataka zote kuwa kuni, na moto ule lazima uwale. Mwisho nikimalizia, mimi kama mchungaji na wewe kama mchungaji mwenzangu unanisikiliza, na kama nabii, kama mtume, kama mwalimu, haujatumwa kupigana vita na mtu yeyote katika mwili wa Kristo. Nisikilize vizuri, Mungu sio shangazi yako wala Mungu sio mtoto wa mjomba wako. Ndio maana Yesu alipoenda kwao siku ya Sabato akapewa chuo cha nabii Isaya. Alipofika kwenye chuo cha nabii Isaya, Yesu alifanya nini? Let me tell you something. Haya mambo mimi yananiumiza sana. Luka 4 mstari wa 16, akaenda hapo alipolelewa, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akasimama ili afanye nini? Asome. Kazi ya mchungaji akiingia kwenye hekalu, madhabahu, lazima asimame ili asome. Anasoma nini? Yesu akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua. Hapa namzungumzia mwanaume Yesu, akakifungua chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa. Baada ya kupewa Biblia, alitafuta mahali palipoandikwa. Kazi ya mchungaji ni kutafuta mahali palipoandikwa kwa ajili ya watoto wake. Kazi ya nabii, uwezi ukatafuta mahali palipoandikwa kwa ajili ya watoto wa washirika wa mchungaji wao nabii mwingine. Lazima utafute mahali palipoandikwa kwa ajili ya watoto wako. Wachungaji wengi, manabii wengi, na mitume wengi hawataki kutafuta mahali palipoandikwa kwa ajili ya watu wao, kwa ajili ya watoto wao. Wao wanatafuta mahali palipoandikwa kwa ajili ya manabii wengine. Utapiga nabii mwenzako, utapiga mtumwa mwenzako. Unataka, kwani Yesu alipokuwa anakuita ulikuwepo? Hata Samuel alipoitwa alikuwa ni mtoto kwa Eli, lakini Eli hakuwepo wakati Samuel anaitwa. Ndio maana Samuel anapoitwa anakurupuka, anakimbia, anaenda kwa Eli. Eli anakumwambia mimi sikukuita. Safari akikuita mwambie nena Bwana nasikia. Manake Mungu ananena. Ninapoitwa mimi Makondeko, mke wangu hakuwepo, mke wako hakuwepo. Unataka Mungu aniite wewe uwepo? Wewe ni nani? Who are you? Mungu aliniita mimi Makondeko na ameniita na ameniambia nenda kaue. Nimetumwa kuua magonjwa, kansa, ukimwi, kisukari. Wewe nini kinachokuuma?
Unaumwa nini? Nini kinachokusumbua? Mimi nikimuua jini, wewe inakuhusu nini? Nikiua ukimwi, wewe inakuhusu nini? Nikimuua mganga wa kienyeji, maana yake ni kwamba kama unaumia, mambo ya deliverance ndio yalivyo. Ukimwona mtu mwenzake anafanya deliverance na yeye anapinga, ujue huyo mtu yuko kwenye cultic altar, yuko kwenye madhabahu ya shetani. Nisikilizeni wa Tanzania, sikilizeni dunia nzima. Nilikuwa natamani niongee kwa Kiingereza kama wote wangesikia, lakini what I'm saying, kupitia damu ya Yesu Kristo, kila mchungaji atafute mahali palipoandikwa. Yesu alitafuta nini? Akasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, yuko juu yake. Roho ya Bwana inakuwa juu ya kila mtu kwa kadiri Mungu anavyomtuma. Nisikilize vizuri. Kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Mission ya kwanza niliyopewa Makondeko niweze kuwafungua maskini wawe mabilionea. Ndio maana the House of Billionaires nimepewa mandate na mission ya kuwafungua maskini waweze kuwa mabilionea. Nisikilize vizuri. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Sasa hili neno wafungwa kufunguliwa kwao ni kufanya deliverance na kufungua vipofu kupata kuona tena, niweze kuwarudisha watu waliopotea kuacha neno la Mungu, wafunguliwe macho, waweze kuwa na neno la Kristo ndani yao, waweze wakaishika msalaba. Nisikilize vizuri, siwezi nikahubiri toba bila kuhubiri mafanikio, na siwezi nikahubiri mafanikio bila kuhubiri toba. Injili ina pande mbili zote za shilingi. Yesu yuko kwenye mafanikio na Yesu yuko kwenye toba. Na madhabahu yangu, madhabahu ya Gathering of Eagles, madhabahu ya The House of Billionaires, nahubiri mafanikio, nahubiri toba kwa wakati huo. Na napohubiri toba siwezi nikaacha kuhubiri mafanikio. Nisikilize vizuri, kwa maana amenituma kuwaseta watu, kuacha watu walioteswa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kazi ya mchungaji, tangaza mwaka uliokubalika kwa watoto wenu. Tangazeni mwaka uliokubalika manabii kwa watoto wenu. Mwaacha kupiga nabii mwingine, acha kumsema nabii mwingine. Mimi ni mtoto mdogo, nimeanza huduma juzi, wewe inakukera nini? Mungu aliponiita akaniambia usiondoke na mshirika wa mtu. Kwa taarifa yako, washirika wote unawaona wanakuja kwa neema ya Mungu aliweka juu yangu, kwa sababu nimesikia sauti yake. Sikuondoka na mshirika wa mtu yoyote. Nimefungua huduma na mke wangu, nimefanya kazi ya Mungu na nimejitoa akili, nguvu, ufahamu. Na kwa taarifa yako, utangoja sana Makondeko kushuka mwanangu. Yani wakati huu ndio naenda kupanda zaidi ya wakati wote ambao uliwahi kusikia duniani. Mungu amenipa assignment. I've been assigned to kill. I've been assigned to kill all the diseases, all the evil spirits, yani mizimu, takataka zote, nguvu zote za giza. Sasa kazi ya mchungaji ni kuweza kutafuta mahali palipoandikwa. Yesu atafuta mahali palipoandikwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Biblia Mungu ameongea, Yesu ameongea, Roho Mtakatifu ameongea. Kwenye Biblia Ayubu ameongea, mwanamke Mkananayo ameongea. Kwenye Biblia mwanamke Mserepta ameongea, Elia ameongea. Kwenye Biblia shetani ameongea mbele za Mungu. Kwenye Biblia mgonjwa ameongea. Kwenye Biblia mtu tajiri ameongea, Lazaro ameongea kwenye Biblia. Kwenye Biblia nabii ameongea na shetani naye ameongea. Wewe hujawahi kuona Mungu anasema nani yuko tayari ni mtume awe kama pepo la uongo katika kinywa cha nabii? Manake Mungu ana mapepo ya uongo. Sasa wewe umetumia mapepo ya uongo hayo, badala ya kufanya kazi. Omba mwanangu, achana mambo ya kahawa, achana mambo ya kwamba sijui unaenda kula bata. Kama unakula ni sawa, kula bata ni sehemu ya maisha, lakini unapokula bata wewe kazi yako kuwasema manabii wengine, kuwapiga watumishi wengine. Mimi ni mtoto mdogo, nimeitwa, nimekuja, nimewatendea nini? Mimi nafanya kazi ya deliverance. Hii kazi ni ngumu, Mungu ameniita kuifanya. Nafanya kazi ya unabii, kazi ngumu, natakiwa niwepo kwenye maombi muda wote. Unataka tulingane? Wewe ambaye kazi yako kupiga watu wengine. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu East Africa, ndugu zangu Amerika, ndugu zangu duniani kote, ndugu zangu kokote pale mliko mnaposikiliza, Europe, Asia, mko Sweden, Canada, Nigeria, wapi mnapotazama Press TV, na we napenda niwaambieni ya kwamba Mungu amenituma kwa ajili ya kuua magonjwa, matatizo na kansa, na nitaendelea kuwaleteni ushuhuda kwa jinsi Mungu anavyotenda. Mungu amenituma kuwafikisha watu kwenye hatima zao. Naamini katika utajiri. Nimezaliwa familia ya baba maskini, mama maskini, shangazi maskini, mjomba, hadi paka, mende na panya ndani ya nyumba ni maskini. Kwa hiyo nimechoka na umaskini, maana Mungu akaniambia nenda kawapeleke watu kwenye hatima yao. Mungu amenituma mimi, sio kuku. Ndio maana tunaitwa kusanyiko la matai, Gathering of Eagles. Ukiona mchungaji yeyote anapinga deliverance, ujue yuko kwenye madhabahu nyingine. Na wachungaji wote noti, wachungaji wote ambao wako kwenye madhabahu ya giza hawana uwezo wa kufanya deliverance, kwa sababu andiko linasema pale pale, Yesu alisema ufalme hauwezi ukafitinika juu ya ufalme mwingine, Na ufalme ukifitinika juu ya ufalme mwingine, then ufalme hauwezi ukasimama. Kwa hiyo kama mtu anatumia deliverance, hawezi kufanya deliverance, hawezi akakomboa watu. Deliverance neno la Kiswahili, kufanya ukombozi, kuwafungua watu. Then huyo mtu ujue kwamba akimwona mwenzake analeta chumvi, ameagiza chumvi, anaanza kutema mate. Wewe nini kinachokuhusu bwana? Achana hayo mambo. Yesu hafanyi kazi kwa fomu na upenda. Ndio maana alitumia matope kumponya mtu, akatema mate mwanaume mwingine. Huyo mwenye kipofu alifika akamnyoshea kidole.